Karibuni watu wangu katika live ya siku ya leo. I pray you guys are well na mmebarikiwa, mko na ushindi, mnaendelea salama. I just gonna wait for a few minutes and then we can start. I hope you guys are able to see our thumbnail and you're able kuelewa tunataka kuongea kuhusu nini leo. It's critical we do this. Anything that touches families, anything that touches people who serve the community, it is critical that sometimes we deal with them because hapa ndipo watoto huwa wana issues za watoto zinaanzaga kuja, issues za kifamilia zinaanza kuja. So yeah. So yes, I'm just checking that mitambo iko sawa, kila kitu iko sawa, sauti, audio iende chini kidogo. So I think, yeah, guys, asanteni sana, karibuni sana katika video ya siku ya leo. My name as usual ni Pastor Jeff. I'm also a safeguarding officer, but leo ningependa tu kuja kuongea kama Pastor Jeff, also pia kama of course a safeguarding officer. Naweza pia kuongea kama a man or a counselor, but also a brother to the three men that are on our thumbnail. That is Pastor Ben Aka Muthee Kiengei, a good, great man of God, and another great servant of God, anaitwa Karangu wa Muraya, really a great blessed man, and a very young blessed man of God also called Muthee Ndegenye. So karibuni. So mtaniwia radhi siku ya leo naweza kumix hii video na I will use three languages, so please understand. So I will use English, also I will use Swahili sana sana, but I may also mix in Kikuyu so that wale watu ambaye wanafaa kuelewa what I'm trying to say in Kikuyu, they may get it. So, but I'll try to limit the use of Kikuyu. Otherwise, karibuni sana katika hii video. Guys, thank you very much. I pray that your year has started very well. Naomba Mungu amewabariki, amewazidishia, amekuwa pamoja nanyi. Tulivuka mwaka vizuri and we are thanking God. So I know the new year inakuletea mambo mazuri. Milango yako inaanza kufunguka katika 2023 and I know your life will never be the same again. Sio wewe peke yako, but that of your family, that of your children. Nia yangu kama safeguarding officer ni kuuliza tuendelee kuangalia, kulinda, kutunza watoto vizuri ili waweze kulelewa kwa zile njia ambazo ziko sawa. So I'm just checking and of course I can see that we have people that are online right now. So ni afadhali tu tungeanzia. So katika video ya siku ya leo kumekuwa Pastor Ben amekuwa kwa mtandao ana trend sana. I think it was only 2 days ago ameweza, sijui ni 2 days ago ama ni one day, ameweza kuwa katika live ya video ya my brother Karangu wa Muraya and he was there for quite some time and aliweza kuongea quite some few things, and some of the things aliongea hapo zimeweza kusumbua watu wengi sana. Zimeweza kukera watu wengi na kuna watu wanakasirika. Watu wamesema ameongea vibaya sana kama pasta. Watu wamesema ameongea vitu mbaya, ana maringo sana, amefanya a lot, and that is what we need here to come and hii volume ya song naona kama teremsha volume ya song kidogo. So thanks. So yes, so ndio tunataka tu kuangalia tuone ni namna gani. But Pastor Ben is a renowned servant of God, a great man, has a big following on social media platform, whether it is on YouTube, whether it's on Facebook. I believe he's also on TikTok. He's online social media.
Wanamfuata pia mpaka kule katika kanisani kwake. He has a big follower of people in the diaspora, and therefore whatever he says is very critical katika madhabahu ama pia katika social media platform, it is very critical. Of course, katika hii video alikuja live ya Bwana Karangu wa Muraya, a guy that they work together hand in hand. And of course, he's got a young lad that he's mentoring, anaitwa Muthee Ndegenye, an upcoming, great man that he's got a lot of potential in doing great things. And this is very good to see young men coming up and young women coming up to become people of class. So well done, Pastor Ben, for nurturing Muthee Ndegenye. I think it's a very good thing. Lakini katika siku ya leo tungependa tu kuongea, kuna video ililetwa na anaitwa Dennis ama anaitwa nani? Chokoraa Nairobi, sikumbuki jina yake. His name, his actual name sikumbuki, lakini ni Chokoraa Nairobi. And hiyo video alichukua clip, I think, on his platform ya YouTube. Na hiyo video, of course, tuko live hapa sasa, hatuwezi kuioneshana, but if you go to his YouTube channel you'll be able to see whereby kuna chokora amekuja hapo sana akifokea Pastor Ben because of some few things that he said katika hiyo live alikuwa ya Karangu wa Muraya. And akaongea vibaya sana, akasema Pastor Ben ni mtu ana maringo sana, alikuwa anamheshimu sana nini nini, lakini ameongea vibaya sana eti hawezi mambo ya harusi. So that is what our thumbnail is about. And watu wangu, so ni nini Pastor Ben alisema ambaye imefanya watu waongee sana kwa mtandao? So literally, what he said in a nutshell, alisema na Kikuyu, ndirihagia uhiki mbeca nini, niĩ ndĩhagia ũhiki, mũndũ ũrenda gwĩka ũhiki nduĩke MC ndĩhagia 300,000, no korwo ndũrĩ na 300,000 tiga gũka kũrĩ niĩ, etha Ndegenye. So what that says, guys, kwa wale ambaye hamuelewi Kikuyu, Pastor Dan wakiongea pale katika live ya Bwana Karangu alisema yeye anafanyanga kazi mingi. Yeye ameandikwa na Kameme TV, but pia yeye amemwagiliwa mafuta, ni mtumishi wa Mungu. But beside that ako na mabiashara zake, ako kwa Facebook, ako wapi, na yeye anafanyanga kazi ya MC weekend kuanzia Friday mpaka Saturday. So lakini na anafanyanga MC za kwa maharusi, na yeye alikuwa anasema yeye huwa ana charge 300,000 Kenyan shillings kuwa MC katika harusi ya mtu. Kama wewe hauna hizo pesa, usishughulike kwenda kumpigia simu ama kumtafuta, tafuta Ndegenye. Lakini yeye that is how much he charges. So sasa watu wameshikwa na hasira, wamekasirika, wamesema kwani Pastor Ben amesahau pahali Mungu alimtoa? Amesahau sisi ndio tumekuwa subscriber wake kwa YouTube, amesahau sisi tumekuwa followers wake kwa Facebook, ndio akapata hiyo class status ya kuwa social media influencer. Amesahau ya kwamba yeye hata yeye kuna wakati hakuwa. Hayo ndio yale malalamishi watu wanakuja naye. But siku ya leo mimi ningependa tu kuja niweze kuangalia kama kweli Pastor Ben alifanya makosa. And I serve as a man of God, therefore I totally understand where the man of God, Pastor Ben, is coming from, and also where my brother Karangu wa Muraya is. But I also resonate, I also understand where a few people, including Bishop Kiama, leo ameweza, I think ameweza kuwa kwa mtandao pia ameweza kuguza hizo mambo, hata kama haja mention majina, but watu huelewa ni nini mtu anasema. You don't need to give blueprints. But also what that man on the street Chokora aliweza kusema, and many others that have come to really criticize what Pastor Ben said. So mimi nikijaribu kuangalia watu wangu, to be honest, as Pastor Jeff, I do not see anything wrong that Pastor Ben said pertaining kusema huwa analipisha 300,000 katika ku MC.
katika harusi ya mtu. So kama hauna 300,000, don't bother kumuuliza because hiyo ndio price tag yake. Hizo word hivyo nimezisema, I don't see any problem that Pastor Ben said. Lakini the only thing mimi ningependa tu kusema, what I may find that the man of God maybe alisema tu kitu ambaye fell short kidogo tu ni where and how he said it. Vile alisema, where he said it, namaanisha katika hiyo live ya Karangu wa Muraya, maybe it was not the right or the appropriate place ya kusema, because of course nasema hivi from this angle, Pastor Ben is a renowned man of God na ako hapo, ako juu. He is a role model and therefore he's being looked up upon by many people. Mpaka unasikia huyo chokora alikuwa anasema wanga anamtamani. No, no, sio kutamani, we msinishike vibaya. Wanga ana muinfluence sana. He is anampenda, anamfuata. That is what I meant to say. Anamfuata sana katika his social media platform. Wanga anamuinspire. This is what he was saying. But sasa amekasirika kwa sababu ya vile ameongea na vile amesema, because sasa huyu jamaa hangeweza kuunderstand. I think reasoning yake alichukua literally what the man of God said na akachukua kwa makasiriko. Hakutaka kuenda ku investigate ajue exactly what did the man of God mean. Sasa mimi wacheni tu tafadhali nikuwe advocate wa Pastor Ben kidogo. Pastor Ben, to be honest, meant well and there is no problem. Katika hiyo video Pastor Ben aliweza kuja kuelezea what he does, kazi zake zile anafanya, akaongea kuhusu nyumba yake, where his money came out, zilitoka wapi, kwa bank, maloan zake, akaongea kuhusu V8 yake. Hakuna pesa zimetolewa kwa kanisa, hakuna mchango amefanya ya kufanya hizo vitu. Yeye alikuja na akasema yeye huwa anafanya kazi kwa mikono yake, just like Paul in the Bible alikuwa anasema, alikuwa anahubiri na he was a tent maker. So I don't understand why watu wamekasirika vile Pastor Ben ameongea, kwa sababu kila mtu anakuanga na price tag yake. Ukienda kwa duka Nakumatt, ama kwa wale watu wako juu, ukienda Walmart, ukienda Tesco, ukienda all these supermarkets, you're going to find price tag. TV imewekwa price tag, kila kitu inakuanga na price tag, na lazima kitu ikuwe na price tag, because isipokuwa na price tag utajuaje inauzwa pesa ngapi? So I don't think personally Pastor Ben was wrong kusema yeye huwa ana charge 300,000 Kenyan shillings ku MC harusi ya mtu. I think that was okay because hiyo ndio price tag yake. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu Mungu ameweza kumuinua Pastor Ben, na Pastor Ben is not the Pastor Ben that started 15 20 years ago wakati atakuwa mhubiri. Mungu amemuinua, na tumesema Mungu huwa anainua watu in levels from one glory to another, na hata wewe umeinuliwa. Wacheni niwapatie example, msianze kusema, "Oh, mbona Pastor Ben, kwani yeye tu ndiye amepakwa mafuta, kwani yeye ndiye ameinuliwa?" Wacheni niwapatie example na ya the very guy that recorded hiyo video ya huyo chokora alikuwa anaongea, anaitwa Chokora ya Nairobi. Chokora ya Nairobi, not long ago alikuwa chokora, alikuwa huko kwa streets. Saa hizi hako huko, hako huko. Haimaanishi kwa sababu yeye alikuwa huko na sasa ameinuliwa na Mungu, sasa hawezi kurudi huko kwa street kufanya ministry na kufanya kazi na kukula na kuongea na hata kuminister to those people. He does that. And by the way, I'm a fan. Well done you, wonderful musician, ministry great. Na hata hiyo kazi ya kwenda kuminister to chokoras ni wonderful. But you see, Mungu alimtoa huko kwa streets, kwa chokora, na akampeleka, amemuinua, amemweka katika level ingine. He's now in music, he's limited, hako kwa street, but huwa anaenda. So Mungu ni wa kuinua. Tunaweza pia kuangalia hata Safara Gathimiti ako huko. Tunaweza hata kuangalia hata Bishop Kiama, hata yeye hakuwa bishop, hakuwa apostle. Katika hiyo video nilikuwa naona leo alikuwa anaongelea kuhusu hii mambo, alisema ako na three callings. Amekuwa anointed three times. So anyway, so what nasema, Mungu anatuinua from one glory to another. So sio vibaya vile Pastor Ben ameinuliwa na amefika hiyo level. Na ukifika level fulani ni lazima ukae hapo, ukae na hiyo level. But it doesn't mean that hauwezi kwenda kuminister ama kuvisit watu. So I think people have taken Pastor Ben out of context. Pastor Ben yeye alikuwa anasema because of where he is, hawezi tu walk kwa street everywhere because he will be mugged because of his status right now. He's a role model. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa Kameme. So kila mtu angependa kufanya autograph na yeye, kupiga picha na yeye, kumsumbua. So definitely it's the same thing. Ruto saa hizi hawezi kwenda kutembelea kwa street kwa sababu he will be mugged. It's the same thing. Aisha Jumwa saizi kama minister hawezi kuendelea, sio kila street anaweza kwenda, na wakiwa huko kwa street wako na bodyguards. So watu wasichukue Pastor Ben vibaya vile alisema price tag yake ni hii. Maybe the only thing ningesema, ningependa tu kuongea kuhusu what probably the man of God maybe hapo pipi tu ningeomba wisdom tu angetumia tu kidogo ya I'm just trying to look at this verse in Proverbs ili niweze kuisoma tu kidogo muweze kuelewa. Just bear with me guys as I look for this verse. And I know definitely tutaenda vibaya, but please ningependa as I look for this verse, wewe niambie if you think Pastor Ben was wrong vile aliongea ama ni namna gani. Just type there. Yeah? Type there uniambie kama unaona Pastor Ben alikuwa amefanya makosa ama watu walifanya kumuelewa vibaya. Yeah? So I'm just about to get this hii simu sijui mbona network. Director wangu wako wapi anisaidie kuleta hii kitu? I'm looking for that verse ili niweze kunini.
It's about
Wisdom is a principal thing. I know it's in Proverb.
wisdom. Wisdom is a
Wisdom is a principal thing. It's in Proverbs, is it 5:7?
4:7.
Wisdom, yeah. Think hata kabla sijaipata, is this Proverbs 4 and verse number 7. Usually talks of wisdom is a principal thing. And therefore get wisdom, and with your wisdom get understanding. So hiyo ndio tu ningesema tu, ningetaka tu kuongea na my brother Pastor Ben kama mtumishi mwenzake, niwaambie saa zingine of course sisi watumishi wa Mungu ama wale watu kama yeye ambaye wako katika hiyo level ya social media influencer, definitely we must be very careful in how we say some things and especially where we say something. Mimi tu what ningesema Pastor Ben would not probably have said ni hangeongea katika hiyo live kuhusu price tag yake. Angekaa tu ajue hiyo ndio price tag yake, na kama saa angeongea kama hiyo mambo kwa Kiengei Live ingekuwa tofauti, because Kiengei Live ni a different platform altogether. Kwa Kameme is a different platform altogether, but hiyo live hapo social media, hiyo network, people are going to take things very wrongly na waongee mambo ingine. So I think because of who he is, kusema ya kwamba hawezi kufanya MC ya mtu ambaye hana 300,000, watu wanaweza kumchukua kama maringo. And I know saa zingine we can't, hatufai kuwa tunafikiria kuhusu watu vile watasema. We have to think of ourselves. Tutiagire gukorwo tugiciria ati andu mekuga atia koguo utigane na andu. No, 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 no. We also have to be very careful because the Bible is very clear that even when Jesus was here on earth, he had favor with God and with man.
So you need favor with men when you are here on earth, because usisahau kama ni hizo live, hata hiyo ya Karangu kulikuwa na 4K watu wana watch live. Those are people. Now if all those people are not coming to the live, then what are you doing the live for? Hakuna live uko naye. Watu wasipokuja kwa live ya Karangu wa contribute, ama waende kwa hiyo ya Pastor Ben wa contribute, watu wasipoenda kanisa kwa Pastor Ben kuu kwa idi, if korwo gũtirĩ na andũ kanitha-inĩ online acio othe a diaspora, then Pastor Ben would not be ministering to anybody online. So you need favor with God and with men. Kwa hivyo nĩ tũkũnindwo gũkorwo na wisdom, and when you get wisdom, get understanding. That is what the Bible is telling us in Proverbs 4:7. Wisdom is a principal thing. Ũgĩe na ũũgĩ ũcio wa kũheo nĩ Ngai, nĩgetha ũũgĩ ũcio ũgakũheaga understanding ya rĩrĩa ũkuuga ũndũ na platform ĩrĩa ũkuuga, na ũgathurania ũndũ ũrĩa ũngiuga ũrakarie andũ aku a online, andũ aku a social media, andũ arĩa maragũfollow, andũ arĩa marakũ-emulate, andũ arĩa ũra inspire, andũ arĩa ũrole modaga. You have to nurture those people. They are spiritually, mentally, physically, because that is why God has elevated you to that level. So that is the only downside of what I would say Pastor Ben probably would have done on that live. Maybe the platform was not the right place to say that and exactly what he said, because watu wengi sana hawezi kuelewa. If he said that on Kiengei Live, probably this would have been received very differently, because huko kuna comedy, kuna nini, hata kama ni Kameme ingekuwa tofauti, but katika hii platform ama kama pale kanisani, it's a totally different thing. Watu watachukua vibaya, watasema una maringo, but kuweka price tag sio shida, because Ndegenye, of course, Ndegenye cannot charge 300,000. Kwa sababu gani? Sio ati Ndegenye yeye hawezi kudeliver. No, atadeliver. But Ndegenye hasn't got that influence. He hasn't got that reputation. And probably he hasn't got the experience. So experience ya Pastor Ben, influence is what the price tag is all about. Kwa hivyo watu waache kukasirika eti kwa sababu alisema 300,000. Wait a minute. You need to ask what Churchill Show charges. You need to ask Chipukizi how much he charged to MC wakati Ruto alikuwa na hizo function. They charge a million. You know, they charge. Kwani nani, ukiangalia katika hii mkutano ilikuwa ya wakati wa campaign, Raila, when he called Diamond from Tanzania, watu wamekasirika sana ya kwamba hakuita musicians wa UK, alienda kuita Diamond. Apparently he was paid something to do with 11 million. Show ya dakika ngapi? It was not even an hour. So watu waache kukasirika eti Pastor Ben analipisha 300,000. Hiyo ni price tag. Watu wote wako na price tag. Ni vile hawasemangi. Pastor Kuria anaambiaga watu usimuite Pastor Kuria huko kwa street. Wewe muite Kuria, usimchomee, kwa sababu kila kitu iko na place yake na wakati wake. So kama Pastor Ben anafanya MC huko nje, watu waache kumix hiyo na mambo ingine yake ya kanisa. Wajue huko ako katika biashara ya harusi na anaweza kucharge what people can afford. Do you know why he may charge 300,000? Because soon as Pastor Ben ikisemekana yeye ni MC katika harusi fulani, there's a lot of celebrities that are going to go there. And therefore, hata kama kuna nini expectation ya hao wana harusi, it will now be very high. Their wedding will be rated very high because social media watakuwa huko, because just Pastor Ben is going there. So wacheni kukasirika kwa sababu ya price tag. Price tag inakuanga everywhere. It is everywhere. Kwa maduka, kwa mashamba, hata wale watu wanauza mashamba lazima wakuwe na price tag. Hauwezi kwenda useme tu eti nauza shamba na hauna price tag ya 50 by 100 plot vile unauza. There's a price tag for everything. Ukienda kwa hizo magari, ukienda kwa magari za hizo kwa showroom, ziko na price tag. Kwa nini watu wanakasirika kwa sababu ya price tag? Pastor Ben was very very okay to say price tag yake, zile pesa analipisha. And maybe the only thing that angesema ni katika hiyo platform, maybe angechunga zile wada alitumia, kwa sababu anajua kuna watu ambaye hawajafika level ya mtu kama mimi ama wewe unaangalia hapo. Wewe uko mature ndani ya kiroho, unaweza kumuunderstand Pastor Ben vile anasema, and you don't take him literally and you understand what he is trying to say.
There are some of us can read in between lines. Some of us can analyze what he was trying to say. But unfortunately kuna mtu sasa kama huyo chokora hawezi kuunderstand. Yeye alikuwa anasema huyu mtu amejaa maringo, si ndio tumekuwa tukiwatch video zake, ndio tulikuwa tukimfollow, ameanza maringo, amesema eti hawezi kufanyia mtu harusi kama wewe hauna 300,000, acha kumsumbua, usimpigie simu, enda kwa Ndegenye. So you see, they are taking whatever he said out of context. So watu wangu, sio issue. Hata mimi I've been an MC. I'm also blessed. I'm an MC. Na sikuwa nafanya MC bure. Yes, kuna wakati nafanya MC bure. And there are few people nimefanyia MC bure. But there are also times that I had to be given something because naacha kazi zangu niende nikakufanyia, nikuje nikufanyie kazi. And if I'm going to leave my work to come and support you, then why would you not offset what I would have earned on that day if I went to work? It is what it is, watu wangu. So andu nĩ matige gũkua Pastor Ben ũru na mamenye Pastor Ben ũrĩa arauga ũhoro wa wĩra wa moko make. Apart from gũitĩrĩrio maguta, nĩ arutagĩra woko, nĩ ambaga njũa ta Paũlũ. Watu wangu, naongea kwa Kikuyu, nasema Pastor Ben ni wa kama wale watu wengine, anafanya kazi. And Ndegenye amekuja leo pia kwa mtandao yake akasema, "Thank you very much, Pastor Ben, kwa kuni advertise." Of course. So he does not take that kama eti yeye Pastor Ben alikuwa na mbelittle. No, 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 no. Ndegenye understands. Karangu wa Muraya pia understands. And a lot of us, including you, una understand sasa. Na kama u understand, please naomba utie comment yako hapo, useme wewe vile unaona kuhusu hiyo issue, na kama unaona Pastor Ben alifanya makosa kuongea hivyo aliongea, but as for me, I do not think alifanya makosa. Now, this is a man of God that has really done a lot in our community and in our society. He has supported a lot of families. And therefore, it is important to understand ya kwamba pastors sio lazima wakuwe wana draw mshahara kwa kanisa. They can work. Na kama mtu amekuwa blessed, kama Pastor Ben ako na kazi zake, why not? And even if he becomes a multi-billionaire, tunashukuru Mungu, we thank God for that. Because anafanya kazi ya Mungu na bado ako na kazi, anafanya kazi na mikono yake. And God says he's going to bless the works of our hands. That is the truth. So tunashukuru mtumishi wa Mungu sana Karangu wa Muraya for what God has anointed you for. Your platform has really touched and supported a lot of individuals. Tumeweza kuona ukiongelesha ile my other brother that is in Qatar huko, aendelee kufanya kazi vizuri. And therefore, guys, mimi, if you ask me, I do not think there was any problem na what happened to my brother and pastor, a servant of God, Pastor Ben. I think alikuwa anasema ni lazima watu waelewe ya kwamba kazi ni kazi na watu watofautishe platforms. Kama anaongea kwa madhabahu, anaongea kwa madhabahu, anasikia kutoka kwa Mungu. Kama anaongea kuhusu yeye kazi yake ile anafanya na kazi ya mikono yake, then he has to speak that as Pastor Ben. Ako na bibi, ako na watoto, lazima afanye kazi. Na haishi mbinguni, anaishi kwa nyumba. Haishi ha travel na upepo. Yeye sio Yesu kama vile Yesu alikuwa anatokea anywhere. Yeye lazima atravel na gari, kwa hivyo lazima akae na gari mzuri, na kama amechukua hiyo gari na anajua vile ametafuta hiyo gari, watu waache kelele mingi. So personally, I have not met Pastor Ben, but I know him online, and he's a man that I really like, and I know he does very good things. And so is my brother, Karangu wa Muraya. And but I hope one day tutakutana kiasi. But for me, hawa ni watu ambaye wana influence family sana. And therefore, that is why I'm saying it's critical sisi kama social media tusichukue mambo and we take it out of context na tuanze kushukua, tunachukua vitu mingi mingi ambazo hazitusaidii, my brothers and sisters. Mbona tunafanya mambo kama haya, ndugu zanguni? Watu wangu, let's be real. Life is real. Just because mtu ni pastor doesn't mean that hafai kukula, hafai kufanya kazi ingine, hafai kuwa na side hustles. No, you must do that. And life ni lazima iendelee na of course, but on the other hand, as servants of God, let us Use our wisdom, understand platforms where we need to share different things so that to avoid issue kama hii ambayo watu wanachukua things literally na wanaziongea vibaya ama wanazi chukua vibaya, wanasema, wanaanza kusema what they are and they are not. But as for me, I thought it is important nikuje kama a man that deals with family niweze kusema personally I do not think Pastor Ben was wrong because alikuwa ameweka tu price tag. But niseme pia, of course sisi wote hulearn, hata mimi hufanya makosa, sisi wote hukosea, and maybe the platform that he said what he said was not the right platform. But ni nani hafanyangi mistakes? Ni nani hawezi sema? Hata sisemi yeye amesema amefanya mistake, sisemi yeye amesema amefanya mistake, lakini mimi ndio nasema kama anafikiria mimi amefanya mistake, ni nani afanyangi mistake? So watu wangu, nashukuru sana for gracing this life. Asanti sana for kuja. I don't know if kuna watu wana comment. I think kuna watu wametia comment kadhaa hapo. So I think Selina anasema Pastor Ben ako sawa, sijui mbona watu wanaongea vibaya. Yeye huamka saa 9, wengi wengi wetu tukiwa tumelala, ndio aende akatafute pesa. So watu waache kuongea vibaya about Pastor Ben. I couldn't agree with you much, Selina. Thank you very much for the love and for gracing this life. Asanti sana. Indeed, that is 100% correct. Huyu mtumishi wa Mungu he does things vile anafaa. You know? Kuna Mkenya halisi hapo anasema hata TDJ ako na kazi zake. Yes. All these men of God are not, they are not angels. I happen to be a pastor. Na mimi niko job. Mimi I'm a qualified safeguarding officer. Nafanya kazi ya safeguarding. Eh? Niko na job ya safeguarding ile ambaye ninafanya. And therefore, hiyo sio mambo ya kanisa. Hiyo ni mambo yangu ya kusupport familia yangu. Niko pia na side hustle zangu. Kama saa hizi niko live hapa, I'm coming to teach and to talk about families. On sio kuandikwa nimeandikwa na kanisa nikuje kwa social media kuongea kuhusu safeguarding. That is just me. Na kwa sababu hiyo kazi inaambatana na what the callings that God has called me and my family for, that is why we do that. So watu washukuru Mungu na waelewe ya kwamba these things are going to be there and definitely ni lazima life iendelee. So watu wangu, eleweni ya kwamba Pastor Ben is an international minister. He's just not a local guy. Sio kwa sababu unamuona pale Cathedral ya Kivia Githunguri, mnafikiria yeye is a Githunguri person. No, he's international. And therefore, honestly, akisema wedding hata charge kama Ndegenye, literally it doesn't mean that hawezi kufanyia, hawezi hata kuwa MC kwa mtu for free. He has been a blessing to many people. By the way guys, Pastor Ben hajaniambia nimuongelele, just so you know, wala Karangu wa Muraya. But sometimes because I speak about family and I speak about safeguarding, it is important for us to understand. Na mimi naongea hivi kwa sababu sisi watu wa social media ndio tunaweza kuharibu mambo sana, because tunachukuanga another clip. Ukiangalia katika hiyo video yote wameweza kuongea na Karangu wa Muraya, it was over an hour, I think almost 20 minutes, where Pastor Ben, of course, pale mbele ilikuwa ni Karangu wa Muraya na the gentleman from Qatar, and then Pastor Ben akakuja live, and I think that's where most of the video was done. Lakini sasa ukiangalia zile mambo zote waliongea hapo, watu wamechukua tu a small part, a very small part of what the whole conversation, na hiyo small part ndio hiyo ambaye alikuwa anaongea kuhusu yeye hawezi, kama hauna 300,000 enda ukaite Ndegenye. So unaona, so mbona hawajaongea hii mambo ingine yote? Alikuwa anasema wote wamesaidia na Karangu wa Muraya, wamejengea mama yatima, wamepeleka watoto shuleni, wamefanyia watu msaada, watu wangekuwa saizi wamekufa, hawajakufa, Mungu amewabariki. Mbona watu hawaongei hizi vitu kuhusu bibi ya Mudhongo, watoto wa sister yake ambaye aliaga na kansa? Mbona watu hawasemi hizi vitu? Mbona watu hawasijaona mtu kwa mtandao amekuja kusema what Pastor Ben does is awesome?
Sijaona watu wanakuja kusema, "Oh, Pastor Ben huwa anasaidia sana." Watu wanatafutanga kwa sababu gani? Watu wa social media, unfortunately, sisi watu wa social media tunatakanga what is controversial, kwa sababu wanasemanga katika journalism, it is not news when a dog bites a man, it is news when a man bite a dog. Nafikiri wale tu tunaweza kuelewa na watu tunaweza kuelewa nini nasema, but tunatakanga tu a very short clip ile ambaye mtu amesema kitu ambaye inaweza kuwa miss, I don't know which word to use. Mtu achukue tu hiyo word kidogo ambaye ulisema hapa, aifunganishe na njia ingine, aanze kusema. And why do the people do that? Kwa sababu anataka kutrend, kwa sababu anataka video yake ama YouTube yake, Facebook yake, TikTok yake ikuwe na a lot of views, ikuwe na a lot of likes. That is what we do in social media. Unaona? So but I think let us do justice pale iko, na kama mtu ni mzuri aitwe mzuri, apatiwe credit. Hakuna haja ya kuambia mtu ni mzuri wakati amekufa. Hata tupatie mtu maua wakati mtu ako alive. Wacha mtu achukue maua yake wakati ako alive, and let us not crucify people because of very small thing. Na sio hapa tukiongea kuhusu Pastor Ben, hatuongei kuhusu Pastor Ben peke yake, tunaongea hata huyu Karangu wa Muraya. Kuna wakati ameongelelewa, kuna wakati amelia huko Dubai, kuna wakati amefanya mambo mingi mazuri. Kuna hii issue ya huyu msichana na sijui anaitwa Agnes na Mbote, pia hiyo hata ya kutumia platform yake vibaya. All those things are there, lakini hii kazi zote lazima watu wangu tutafanya, kwa sababu sisi tumeitwa kuwa tunafanya kazi na familia. Our ministry is about working with families and children and ensuring that children are safeguarded from any sort of harm. And people who are going to safeguard children are families. They are parents, mom, dads. Sasa unaona Pastor Ben ana safeguard hawa watoto wa dada yake yule ambaye aliaga. 3. Dada yake aliaga, God, may she rest in peace, after cancer, kuugua na cancer. Ugonjwa wa saratani. So, but anawa safeguard. So that is a safeguarding man of God. Otherwise hawa watoto kama hangachukua, who knows wangekuwa wapi saizi? Kuna watoto maybe wewe unasaidia wa your auntie. Kuna watoto wa your neighbor unasaidia. Kuna mama mjane unamwangalia. Una visiting watu kwa hospitali. That is ministry. That is what we do. So asanteni sana watu wangu, nashukuru sana. God bless you so much. I just wanted to come and weigh in on this issue ya Pastor Ben. And for me, I do not see any problem with what is done. I think hata wewe pia tafadhali tupatie price tag yako. Please let us know. Utupatie price tag yako, utuambie mimi nakuanga na hii biashara, mimi nafanyanga like me, I teach safeguarding. Na pia sifanyangi bure. Lakini kama huku kwa YouTube nafanyanga bure. I don't charge. And we don't even get to have many subscribers because what I tell people, they don't like. So watu wengi sana, they find it as if I'm telling them off, telling them they are not doing good, not to protect their children. So ndio unaonanga our channel does not have thousands of subscribers. I mean, we thank God because of what we have. Tunashukuru sana, and we have that family that is rich. Na tunashukuru Mungu for each and every subscriber wale tuko nao. But kama hii yetu ingekuwa ya Kachai, ikuwe kama ya Kachai, ha, tungekuwa saizi, ukiangalia when I started our YouTube, tungekuwa saizi na more than 100. Tushapata silver button. Because mimi naweza ongea, kuongea Kachai, nikitaka naweza ongea, lakini Mungu alinibariki niongee the things of God na things pertaining family na watoto. So when I speak about children, how sometimes parents are not taking care of their children very well, they don't like it. And therefore, most of them, ukiangalia most of our videos, 90% of the people that are watching have not subscribed. Kwa sababu they don't ascribe with what we do. Unaona, lakini ni sawa as long as I'm delivering message, hata kama ni kwa watu 5,000, watu 7,000, that's fine. Those are the people. Hauwezi kuhubiri dunia nzima. You only given a region or a certain area to minister, to touch, to speak to. So yes, iko hivyo watu wangu. Asanteni sana, nashukuru sana. God bless you so much. Tafadhali wacheni niwaombe kwa hiari, kama huja subscribe, wacha sasa nikuulize usubscribe. Wacha tukue familia ya safeguarding. Wacha tuweze kuongea kuhusu familia. Na kama uko hapo na uko na issue ambayo ungependa tukupatie opportunity ukuje live. Siku hizi YouTube wamefanya vizuri sana.
YouTube siku hizi unaweza kuita mtu live. Kama unataka kuja kuongea kuhusu familia, uko na issues za familia zinakusumbua, please come talk to us. Respond hapa, ama uende kwa Facebook yetu pia, we are Safeguarding Watoto, ama uende hata kwa TikTok, we are there. Respond na tunaweza ku plan vile utakuja. Siku hizi, like I said, just about I think a month ago, YouTube has done the honorable thing and now you can have somebody come live with you kama vile Facebook ama vile TikTok. So we can bring you on board, but of course hoping that when you come on board, you're going to come and exactly talk what you say you will talk and you will not go outside. Otherwise, ukienda outside, ule mtu anakuhost ako na power ya mute button ama akuondoe. So tafadhali kama una issue that are pressing za familia na sana sana za watoto, kama kuna needs ambazo zinakusumbua za watoto nini, na ungependa kuja tukupatie platform, we are happy to come here, but also to support. And when you do that, utakuwa na support many more families that are going through the same thing. But asanteni sana and tunashukuru sana for gracing this live. God bless you. Ukipata hii message tafadhali, share this with the family, share this with a man of God somewhere so that they can be encouraged ya kwamba whatever they are doing hawafanyi kazi mbaya, na price tag sio shida watu wangu, hata wewe tupatie your price tag. Asanteni sana, nawapenda bure tena, bure tena. Tunawaombea sana katika Safeguarding Family na katika family. Apart from that, mbarikiwe, tutaonana very soon in another live or in another video, ama pia katika realm ya maombi, because we pray for families. Tutakutana kule katika realm ya maombi. Asanteni sana. God bless you so much.